Kama mtu anaishi pamoja na mwanaume na hakuna ndoa, je, mwanamke huyu anaweza kusaidiwa? Iko hivi, kwa mujibu wa sheria ya ndoa ya mwaka 1971 kifungu cha 160 kinatoa kitu kinachoitwa presumption of marriage, dhania ya ndoa. Dhania ya ndoa ni pindi ambapo mtu anakuwa ameishi na mwanamke au mwanaume kwa hali ya unyumba, au Waswahili wanasema pika pakua, kwa kipindi ambacho kinazidi miaka miwili, kuanzia miaka miwili watahesabika kama hao watu ni wanandoa. Na hii dhania itatokea tu pindi ambapo hawa mke na mume wanaoishi pamoja hakuna ndoa katikati yao, yaani hayupo mtu ambaye amewahi kufunga ndoa huko mwanzo, na hata miongoni mwao hakuna ndoa ambayo imekwisha kufungwa. Kwa minajili hiyo tutaamini kwamba hawa watu ni wanandoa. Kwa hiyo haki zote zile ambazo anapata mtu akiwa kwenye ndoa atazipata. Lakini tofauti na hapo, kama hauishi na mtu chini ya paa moja kwa zaidi ya kipindi cha miaka miwili, basi wewe hatutakuhesabu kama ni mwanandoa. Kwa zile haki zote ambazo wanazipata wanandoa hautazipata. Lakini kwa mtoto atakayezaliwa, kama ikitokea kuna mtoto amezaliwa kwenye mazingira kama hayo ya kutokuwepo na ndoa baina ya watu wanaoishi pamoja, baina ya wazazi wawili, mke na mume, nini maana yake? Tafsiri yake ni kwamba mtoto yule ataendelea kupata ulinzi wa kisheria, kwa maana ya kwamba hakuna mtoto haramu, hakuna mtoto wa nje ya ndoa. Watoto wote wana haki sawa ya kupata haki zote kutoka kwa wazazi bila kujali kwamba wazazi wale walikuwa na ndoa au hawana ndoa.